Wa TBC. Na sasa basi tupate dondoo za magazeti zilizotufikia leo katika ofisi zetu za Mikocheni. Tunaanza na gazeti la Habari Leo ambayo linasema Rais Magufuli aapa kulinda muungano, asema atakayejaribu kuvunja atavunjika yeye. Habari hii imeandikwa basi katika ukurasa wa 8 ambapo rais amesema kwamba Rais John Magufuli ameapa kulinda muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa nguvu zote, nguvu zake zote, huku akiapa yeyote atakayejaribu kuleta chokochoko katika kuvunja atavunjika yeye kabla ya muungano. Akizungumza katika hotuba ya fupi ya dakika 17 jana kwenye uwanja wa Jamhuri mjini hapa Dodoma, ambapo sherehe za muungano zimefanyika kwa mara ya kwanza tangu uhuru na pia kwa mara ya kwanza tangu serikali ihamishe rasmi ihamishe makao yake makuu nchini Dodoma, na amesema kwamba muungano huu utaungwa na utalindwa. Akasema nataka niwahakikishie mimi na Dr. Shein tutalinda kwa nguvu zote muungano huu na kamwe asitokeze mtu yeyote atakayekaidi kujaribu kuvunja muungano, alisema Rais John Magufuli. Kabudi awataka wabunge kutoshinikiza katiba mpya. Tutaulinda muungano kwa nguvu zote, asema JPM. Mimi ni muumini wa muungano, kama atajitokeza yeyote kutaka kuvunja atavunjika yeye. Hii ni gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema majumba ya kifahari ya Lugumi yakamatwa. Gazeti la Mtanzania linaandika Lissu Kabudi watoana jasho dakika 20 bungeni hapa. JPM atakayejaribu kuvunja muungano atavunjika yeye. Na katika habari picha basi inaonyesha hapa makomando si mchezo, makomando wa jeshi la wananchi JWTZ wakionyesha ujuzi wao wakati wa maadhimisho ya miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma hapo jana. Gazeti la Mwananchi, JPM aonya atakayevunja muungano atavunjika yeye. Na habari picha hapa inaonyesha Rais John Magufuli akifurahia jambo na mtangulizi wake Rais Jakaya Kikwete baada ya kuhutubia katika sherehe za miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar zilizofanyika hapo jana. Picha hii inafurahisha wote marais hawa, rais huyu wa sasa na mstaafu akicheka. Kwa mbali anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Padri Kanisa Katoliki afunga ndoa Dar es Salaam. Polepole agoma kujikaanga kwa mafuta yake. Rai nguvu ya hoja inasema kafu Lipumba ya wakuta makubwa, Kamanda Silo wakalia kooni. Bajeti 2017-18 wasomi waonya. Tugeuzie basi upande wa pili wa magazeti haya, naandika habari za michezo. Habari Leo inaandika Simba waipa Azam siku tatu, Serengeti Boys yazidi kunoga. Uhuru limeandika Simba yaipa ubingwa Yanga, ni Man City na United, ngoma amliza Mwambusi. Gazeti la Mtanzania linaandika Omog anaponogesha mapambano la Simba na Azam. Huyu ni kocha huyu wa Simba. Nyota ya Simbu yazidi kung'ara. Huyu ni mwanariadha aliyekimbia katika mbio za London Marathon. Simba Azam zageuka watumwa wa Yanga. Etihad kumaliza ubishi Man United dhidi ya Man City leo huko London. Uchaguzi mkuu TFF kuwaka moto. Kuna kila dalili ya uchaguzi mkuu wa viongozi watakaopewa dhamana ya kusimamia na kuongoza soka nchini ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF pengine ukawa ni mgumu kuliko ulivyowahi kutokea. Kwa kujua hili basi nunua Rai uweze kutazama. Magazeti yanayoandika michezo, Spoti Leo lenyewe linaandika maneno haya Tambwe aisee, Yanga wana raha, Barcelona waipa Simba issue faster. Gazeti la Bingwa lenyewe linaandika mchongo, Yanga yapewa mpango wa mapesa. Nageuza nyuma, gazeti linaandika mind game, Mourinho adai Man City wataingia top 4. Ndio napomaliza basi udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti. Ganzel.